Hunoa chuma. Mwambie mwenzako leo ni siku ya vijana wa chuma hunoa chuma. Baba yetu kwenye mkoa wa Dodoma ndiyo chuma chenyewe sasa, na yeye ametunoa tangu Januari mpaka leo mwezi wa 8, lakini imempendeza siku ya leo ni siku ya vijana. Kuna mtu amemwandaa ambaye naye ni chuma kama baba alivyo. Baba anazaa watoto kama yeye. Majeshi, majeshi. Tena leo tuna baraka, tunahudumiwa na mwanamke sasa. Wanawake nasikia wanasemaga ni jeshi kubwa. Majeshi, majeshi. Leo nitashangaa kukuona mwanamke wewe ukizubaa. Sisi tuko tayari. Nione wanawake wenye shangwe na vigelegele. Kabla sijamleta mhubiri, andaa shangwe kwanza. Majeshi, majeshi. Yaani kama huna furaha, mimi nina furaha isiyozidi yani. Yaani nina furaha kwa sababu gani? Mungu huwa kabla akitaka kumtumia mtu ili aongee na maisha yako, anamtuma mtu ambaye huyo mtu anaweka neno ndani yake. Akishaweka neno ndani yake anazungumza na wewe. Kwa tafasiri unaona kama ni mtu, ila ni Mungu ameingia ndani ya mtu alafu anazungumza. Majeshi, majeshi. Leo kwenye mkoa wa Dodoma liko jambo, mama zako liko jambo. Ndani ya Chinyoya liko jambo. Na vijana wa hapa wameamua kuliteremsha jambo sasa. Amen. Hey! Sasa kabla sijamwita mhubiri, ninaomba andaa kanga yako, andaa kitenge chako, kama una chochote kishike mkononi. Nataka tufanye sadaka ya kutikiswa kwanza. Tutatest na wapiga vyombo kwanza, sadaka ya kutikiswa, ili nione kama nimlete au nisimlete. Amen. Nitahesabu mahesabu ya Pastor Saganda alishakutufundisha. Nikisema ha le lu ya, nisikie shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Ongeza shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Sasa bila kupoteza muda, tunataka tulishwe chakula cha rohoni sasa. Cha mwilini kipo na kuahidi sasa. Cha mwilini kipo, ila sasa ni cha rohoni. Na aliyeandaliwa kwa ajili ya kutupa chakula cha rohoni yuko tayari sasa. Amekuja kwa sura nyingine. Amen. Yaani achana na jina lake. Wewe angalia Mungu anaongea kwa sura nyingine. Majeshi, majeshi. Basi kabla wa kumleta mhubiri, ninaomba nisikie shangwe na vigelegele ya nyumba yote ya Ufufuo na Uzima wakati mhubiri anakuja. Basi karibu.
Majeshi, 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 majeshi. Yako wapi majeshi? Yakipiga majeshi yanapiga na leo. Mwambie jirani yako utapata raha sana. Kuna watu bado sijaona, naona kama mmezubaa. Vijana, mwambie jirani yako utapata raha sana. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa kibali kusimama kwa siku ya leo mahali hapa tarehe 13 mwezi wa 8, siku ya vijana, ufufuo na uzima duniani. Pili, napenda kumshukuru baba yangu, baba yetu Askofu Dr. Eric Shaw, kwa kweli kupendeza. Leo nitoe neno la kiroho mahali hapa. Pia napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya mama, kwa ajili ya kijana, kwa ajili ya mzee, kwa ajili ya watoto, kwa kuwa na kusudi leo kukuleta mahali hapa kusikiliza neno hili.
Mwambie jirani yako kwamba Chinyoya leo kuna jambo. Kwa msionifahamu kwa majina, naitwa Beatrice Stanley Mussa. Ni mtoto na ni kijana wa kanisa hili. Kabla sijaendelea, nilikuwa naomba umsalimie jirani yako, upite usalimie watu wawili watatu. Uwasalimie, washike mkono, uwatie moyo, uwaambie leo watapata raha sana.
Bwana ni Bwana, hakuna mwingine kama wewe. Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, hakuna mwingine
Majeshi, majeshi. Kama umebarikiwa punga mkono namna hii. Mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Kabla tujakaa, naomba nimshukuru Mungu kwa ajili ya neno kabla sijaanza kufundisha. Mtakatifu, mtakatifu Mungu wa mbinguni, nasema asante kwa ajili ya kibali hiki. Nasema asante kwa kweli kupendeza siku ya leo kusimama katika madhabahu yako takatifu. Nasema asante kwa ajili ya mama yule. Nasema asante kwa ajili ya kijana huyu. Nasema asante kwa ajili ya mtoto huyu, kwa kuwa Bwana imekukusudia leo wapokee neno lako la uzima. Nasema asante Yesu kwa kuwa utaenda kusimama pamoja nami. Nasema asante Bwana majeshi kwa kuwa unaenda kunitumia kama chombo chako. Mimi nitasimama kama chombo, ila maneno yatatoka kwako, mfalme amani. Nasema asante Jehova kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Naomba ukae mahali ulipo kwa utulivu. Shika Biblia yako, notebook yako. Tujifunze, tutajifunza kwa ufupi ili tupate muda mwingi wa kuomba. Amina.
Somo letu siku ya leo, andika kichwa cha somo: vita ulivyonavyo ni sababu ya nyota yako. Mwambie jirani yako, vita ulivyonavyo ni sababu ya nyota yako. Binadamu wengi tunavyotafasiri vita ni tofauti na jinsi Mungu anavyotafasiri vita. Sisi binadamu tunatafasiri vita kwa hali ya kimwili, kwamba ni kwenda vitani kupigana, au ni uhasama kati ya ndugu na ndugu, kundi kwa kundi, taifa kwa taifa, kwamba ni kutokuelewana baina ya kikundi na kikundi. Amina. Lakini Mungu wetu wa mbinguni anavyotafasiri vita sio kama sisi tunavyotafasiri vita. Amina. Mungu anatafsiri vita kwa namna ya rohoni sana. Maana ya vita ya kimungu ni kumwondoa shetani katika miliki yake. Amina. Maana ya vita ya Mungu ni kumwondoa shetani katika miliki yako. Amina. Ukisoma katika Ufunuo 12 mstari wa 7, kama tumefika sema amina. Ufungue kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 7.
Amen. Ufunuo sura ya 12 na mstari wa 7. Biblia inasema, kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake.
Endelea mstari wa 8.
Nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Majeshi, majeshi. Hapa tunaona kulikuwa na yule joka mbinguni. Joka mwenyewe ndio shetani. Alikuwa anataka kujiinua, kuchukua miliki ya mbinguni. Amina. Lakini vita vilitokea kati yake yeye na malaika mbinguni. Amina. Na baada ya kupigana vita hapakuonekana hata mahali pake. Amina. Kumbe kama mtu wa Mungu ukipigana vita na yule shetani ni unamuondoa kabisa kwenye maisha yako, unamuondoa kabisa kwenye miliki yako, unamuondoa shetani kwenye kazi yako, unamuondoa shetani kwenye familia yako, unamuondoa shetani kwenye ndoa yako, unamuondoa shetani kwenye kazi yako. Amina. Kwa hiyo kumbe ukipigana vita ni unamuondoa shetani kabisa kwenye miliki yako, na mahali pake hapataonekana tena. Kuna mtu mmoja yuko hapa, shetani amevamia miliki zake. Unaweza ukawa unafahamu au muda mwingine unaona ni kitu cha kawaida sana. Unaweza ukawa umelala ukaamka unaumwa na mafua, wewe unaona ni kitu cha kawaida, lakini sio kawaida. Hizo ni hila za shetani kujaribu kuvamia miliki yako, ni hila za shetani kujaribu kuvamia afya yako. Amina. Nahitaji mtu mmoja leo ambaye yupo tayari kupigana na shetani kumuondoa kwenye miliki yake, apunge mkono namna hii. Kama mwana wa Mungu lazima uwe na upanga wa Roho Mtakatifu ili kupigana na shetani. Amina. Shetani hapigani kwa akili ya kimwili. Amina. Ili kupigana na shetani unahitaji nguvu za rohoni, unahitaji upanga wa rohoni. Amina. Unahitaji Mungu awe pamoja na wewe, unahitaji Roho Mtakatifu ndani yako, unahitaji maombi, unahitaji kufunga, unahitaji kunena kwa lugha, unahitaji kusimama imara katika maombi, unahitaji kupiga majeshi imara. Hakuwezi kupigana na shetani ukiwa legelege. Hauwezi kupigana na shetani kama huna nguvu za rohoni. Hauwezi kupigana na shetani kama hauna Roho Mtakatifu ndani yako. Hauwezi. Mwambie jirani yako, hauwezi kupigana shetani kama hauna upanga Ukisoma kitabu cha Mathayo 11 mstari wa 12 imeandikwa, tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu huuteka. Ukiangalia nature ya dunia ilivyoumbwa, hauwezi kumiliki bila kupigana. Amina. Ni lazima upigane vita. Ni lazima upigane ili umiliki. Amina. Ukiangalia hata wana wa Israeli katika kitabu cha Kutoka, iliwabidi wapigane vita ili kumiliki nchi yao ya ahadi. Amina. Inabidi upigane, upigane ili uweze kumiliki. Amina. Hakuna kitu kinachopatikana kirahisi. Hakuna kitu kinachopatikana kirahisi. Amina. Kama mwana wa Mungu lazima upigane vita ili kumuondoa shetani kwenye miliki zako. Amina. Kuna watu familia zao hazina maelewano. Kuna mtu magonjwa yanamwandama. Kuna mtu amefungwa hawezi kufanya kazi. Kuna mtu amefungwa hawezi kubeba ujauzito. Kuna mtu mahali hapa amefungwa biashara zake haziendi. Kuna mtu mahali hapa ni amefungwa hawezi, hana hata nguvu ya kusimama kwenda kazini. Kuna mtu amefungwa mahali hapa hajawahi kupanda cheo toka ameanza kazi ni miaka karibia 10, 15. Leo ni siku yako ya kumuondoa, kupigana na shetani, umuondoe kwenye miliki yako, aidha kazi yako, aidha familia yako, aidha ndoa yako, aidha tumbo lako la uzazi, aidha uchumba wako. Ni wakati wa kupigana vita. Majeshi, majeshi. Kama upo tayari kupigana vita, punga mkono namna hii. Kama upo tayari kupigana vita siku ya leo, punga mkono namna hii. Nisikie kelele na vigelegele, nisikie kelele na vigelegele. Kwa hiyo ili uweze kumiliki, ili uweze kumiliki kazi, ili uweze kumiliki afya, ili uweze kumiliki upendo katika familia. Kuna watu wanaona na hawana maelewano kwenye familia zao. Mtu unaweza ukahisi ni kawaida, lakini kuna shetani kaingilia kati. Kuna shetani anataka kuchukua miliki ya upendo wenu kwenye familia. Amina. Kama upo tayari, sema: Baba wa mbinguni, nainua mikono yangu dhidi ya shetani. Nainua mikono yangu dhidi ya shetani na wasaidizi zake wote. Imeandikwa katika Yohana 10:10. Nataka useme kwa sauti, huu ni ukiri. Unavyotamka kwa namna ya rohoni, Mungu anaenda kufungua. Amina. Ninainua mikono yangu dhidi ya shetani na wasaidizi zake wote. Imeandikwa katika Yohana 10:10. Mwivi haji ila aibe, kuchinja na kuharibu. Shetani, wewe ni mwivi. Wewe ni mwivi wa mali zangu zote. Wewe ni mwivi wa kazi zangu zote. Wewe ni mwivi wa upendo kwenye familia yangu. Wewe ni mwivi wa kazi yangu. Wewe ni mwivi wa tumbo langu la uzazi. Wewe ni mwivi wa vyote nilivyo navyo. Kwa siku ya leo ninakuamuru, achia, achia, achia. Tuendelee mbele kidogo. Kuna aina mbili za vita. Kuna vita rohoni na vita mwilini. Mwambie jirani yako kuna vita ya rohoni na kuna vita ya mwilini. Vita ya rohoni ni ile vita ambayo tunapigana majeshi ya Bwana. Naomba majeshi ya Bwana msimame, mshangilie Bwana. Punga mkono namna hii. Majeshi ya Bwana ambayo yapo tayari kupigana vita siku ya leo. Majeshi ya Bwana ambayo yapo tayari kunena kwa lugha siku ya leo. Majeshi ya Bwana ambayo yapo tayari kumkanyaga shetani Mtu ushike bunduki, ushike mapanga kwenda kupigana. Amina. Ni vita ambazo hazihitaji silaha za kimwili, ila ni vita vinavyotumia silaha za Roho Mtakatifu. Amina. Silaha za rohoni. Amina. Silaha ambazo zitakuhitaji uwe karibu sana na uwepo wa Mungu. Silaha ambazo zitakuhitaji uwe karibu sana sana na Roho Mtakatifu. Amina. Ukifungua katika Biblia Waefeso 6 mstari wa 11, Biblia inasema, vaeni silaha zote za Mungu mpate kupinga, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuzipinga hila za shetani. Amina. Je, Biblia imesema tubebe mapanga? Imesema tubebe visu, wana wa Mungu? Ila Biblia inasema tuvae silaha zote za Mungu. Amina. Je, silaha za Mungu ni nini? Silaha za Mungu ni maombi ndani yako, ni Roho wa Mungu ndani yako, ni Roho Mtakatifu ndani yako. Amina. Kwa hiyo kumbe tunaona mtu ukiwa na Roho Mtakatifu ndani yako, ukiwa na neno la Mungu ndani yako, ukiwa na maombi ndani yako, unaweza ukazipinga hila za yule shetani. Amina. Majeshi, majeshi. Kuna ushuhuda mmoja. Kuna mwanajeshi mmoja alienda kununua kiwanja. Alienda kununua kiwanja Lindi. Kiwanja kilikuwa kikubwa, ni kiwanja kilikuwa na nyumba pale. Yaani ni mtu alikuwa anaishi akiwa kwenye ile nyumba, kwa alinunua kiwanja jumla na nyumba. Yeye alienda kwa wanajeshi wake na pesa alizokuwa nazo, lakini hakujua alipokuwa anaenda kununua ni kwa mtu aina gani. Majeshi, majeshi. Alivyonunua ile nyumba akitarajia kwamba siku akistaafu ataenda kupumzika, maana ilikuwa ni kijijini. Mwaka mzima ukaenda, alimwomba yule baba kwa kuwa bado anamalizia kazi, yule baba aendelee kukaa kwenye ile nyumba, kwamba akimaliza kazi wakati wake ukifika kwenda kupumzika ataenda kupumzika kule. Mwaka mzima ukapita, yule baba anaishi pale na yule mwanajeshi hakurudi kuangalia. Amina. Lakini siku anafika kwa yule mwanajeshi kudai kiwanja chake, kwa yule mzee kudai kiwanja chake, yule mzee alikataa kata kata kuachia lile eneo, kwa sababu alikuwa ana madhabahu zake tayari ameweka mahali pale. Amina. Yule mwanajeshi kwa kuwa alikuwa anaangalia kwa namna ya mwilini, aliona yule mzee hana pesa za kutosha kumshtaki, aliona ana zile hati, ana umiliki halali wa kile kiwanja, ana uwezo wa kufanya lolote lile kumshtaki yule mzee. Majeshi, majeshi. Mwambie jirani yako usimdharau adui yako, maana hujui anatumia silaha gani kwenye vita vyenu. Yule mwanajeshi alienda kumshtaki yule mzee, na alivyoenda kumshtaki yule mwanajeshi alikuwa na connection na watu mbalimbali, mahakimu, alikuwa na hela za kumlipa wakili. Alimshtaki yule baba. Mwisho wa siku yule mzee alitolewa kwenye kile kiwanja kwa nguvu. Amina. Lakini baada ya yule mzee kutolewa kwenye kiwanja cha kwa nguvu, yule mwanajeshi alihamia pale na familia yake. Maisha yalienda siku ya kwanza, maisha yakaenda siku ya pili, maisha yakaenda siku ya tatu. Yule mwanajeshi Siku moja akatoka akaenda matembezini kwake. Ile anarudi alikuta mke wake, watoto wote watatu na mdada wa kazi, walikuwa na binti wa kazi pale. Wote wamefariki mle ndani wakiwa wamekumbatiana. Yule mwanajeshi aliingia kichwa kichwa kwenye vita. Mwambie jirani yako usiingie kichwa kichwa kwenye vita. Hakujua yule mzee ana mbinu gani kwenye vita yake. Hakujua yule mzee kwenye ulimwengu wa roho yupoje. Yule mwanajeshi aliona ana nguvu, aliona ana mawakili, aliona anaweza kutoa hela kuonga huko kwa mahakimu, aliona ana uwezo wa kufungua kesi, kwamba anaweza kumshinda yule adui yake. Lakini hakujua kwa namna ya rohoni yule mzee alikuwa amejipangaje. Yule mwanajeshi alimshinda yule adui yake kwa namna ya mwilini, lakini kwa rohoni yule mzee alimgaragaza. Majeshi, majeshi. Hapo tunajifunza kitu gani? Katika kila vita hauhitaji tu kuwa na nguvu, wala hauhitaji tu kuwa na silaha. Yule mwanajeshi alikuwa na mawakili kama silaha, alikuwa na hati kama silaha, alikuwa na uwezo wa kuhaya maprosecutor kama silaha, lakini hakujua atumie silaha gani ambayo ni sahihi kwenye vita vyake. Mwambie jirani yako, unatakiwa ujue ni silaha gani sahihi kwenye vita vyako. Kwa kuwa alikuwa na uwezo wote ule, alijua yeye tayari ameshashinda. Lakini ukiangalia vita vyake vilikuwa havihitaji ye kuwa na hati ya nyumba, vilikuwa havihitaji kuwa na maprosecutor, ilikuwa hahitaji yeye hata kwenda kufungua kesi. Majeshi, majeshi. Ukisoma katika Waefeso 6 mstari wa 12 inasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kumbe vita yake ilikuwa ni ya ulimwengu wa roho. Na hapa tunaambiwa kwenye ulimwengu wa roho hatuwezi kushindana kwa namna ya kimwili. Kushindana kwetu sisi si kwa damu na nyama. Kushindana kwetu sisi si kwa kwenda kufungua kesi mahakamani. Kushindana kwetu sisi si kwa kutoa hela kutafuta wanasheria. Kushindana kwetu sisi si kwa kwenda kutafuta mawakili. Majeshi, majeshi. Huenda angekuwa na nguvu ya rohoni, angekuwa na silaha ya rohoni, angeweza kumshinda yule bwana, angeweza kumshinda yule mzee. Huenda yule mzee angeweza kutoka hata bila kushtakiwa, ila angeomba, angefunga, lakini yule mzee alimshinda yule mwanajeshi kwa sababu alitumia silaha za mwilini kwenye vita ya rohoni. Majeshi, majeshi. Waefeso 6 ukiendelea mstari wa 13 inasema, kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkisha kuyatizama yote. Kumbe tunaona katika kupigana vita vya rohoni hauhitaji kutumia nguvu, ila unahitaji kuwa na silaha za rohoni. Unahitaji kuwa na maombi, unahitaji kuwa na Roho Mtakatifu ndani yako, unahitaji kuwa na nguvu za Roho Mtakatifu ndani yako, unahitaji kuwa na silaha za rohoni ndani yako. Majeshi, majeshi. Kwa hiyo usiogope mtu wa Mungu, kwa kuwa unaweza kupigana vita vya mwilini kwa kutumia silaha za rohoni. Unaweza kupigana vita vya mwilini kwa kutumia silaha za rohoni. Majeshi, majeshi. Mwambie jirani yako unaweza kupigana vita vya mwilini kwa kutumia silaha za rohoni. Tuone vita vya mwilini ni nini. Hii ni aina ya pili ya vita. Vita vya mwilini ni matokeo yanayotokana na kushindwa au kushinda kwa vita vya rohoni. Kama nilivyosema toka awali, unaweza kupigana na kushinda vita vya mwilini kwa kutumia silaha za rohoni. Majeshi, majeshi. Katika Biblia ukisoma Zaburi, siri ya ushindi wa Daudi, alitumia silaha za rohoni kupigana vita vyake vya mwilini na bado alishinda. Ukisoma katika kupigana vita vyake, ukisoma hii na hapa kila mtu akasome. Ukisoma katika Zaburi, kuna sehemu Daudi alisimama akaagiza malaika, akaomba utelezi, akaomba moto na kiberiti, akaomba upepo wa hali. Hizi zote alitumia silaha zake za rohoni ambazo zilimfanya ashinde vita vyake vya mwilini. Majeshi, majeshi. Mwambie jirani yako usipigane vita kama hujui nini faida yake. Mwambie jirani yako usipigane vita kama hujui nini faida yako. Daudi alivyokuwa anaenda kupigana vita na yule Mfilisti, kabla hajapigana vita aliuliza, je, afanyiwe nini mtu huyu? Wewe unaponyanyuka kwenda kupigana vita, ujue kwamba ni kitu gani unachoenda kudai, ni kitu gani ni mtu gani unaenda kupigana naye. Je, na baada ya kupigana ni matokeo gani unaenda kuyapata? Majeshi, majeshi. Unatakiwa ujue matokeo ya vita yako ni nini. Je, nikipigana vita nitapona? Je, nikipigana vita nitafunguliwa? Je, nikipigana vita nitakuwa kiuchumi? Je, nikipigana vita nitapata safari? Majeshi, majeshi. Naamuru kuanzia leo vita vyako vi lead to the positive outcomes. Majeshi, majeshi. Vita vyako vikusababishie upate matokeo chanya kwenye maisha yako. Vita vyako visababishie kufunguliwa kwa ndoa yako. Vita vyako visababishie kufunguliwa kwa familia yako. Vita vyako vikusababishie kufunguliwa kwa tumbo lako. Vita vyako vikusababishie kufunguliwa kwa familia yako. Majeshi, majeshi. Twende mbele kidogo. Tuenda kuangalia nini maana ya nyota. Leo sitakuwa na vitu vingi sana ili tupate muda wa kupiga. Mwambie jirani yako tupate muda wa kupiga. Amepigwa, amepigwa. Amepigwa, amepigwa. Nyota ni nini? Nyota ni kiashiria cha mtu, utambulisho wa mtu au kusudi la mtu ambalo Mungu ameweka ndani yako. Majeshi, majeshi. Nyota ni kusudi la mtu ambalo Mungu ameweka ndani yako, au ni kiashiria cha mtu atakuja kuwa nani hapo baadaye. Majeshi, majeshi. Mama anapotunga mimba, kabla mtoto hajazaliwa, akiwa tumboni, Mungu anaweka kusudi ndani ya yule mtoto. Ila kusudi huyo mtoto akishazaliwa Akisimamia hilo kusudi ndo litamfanya akue kimaisha, litamfanya afanikiwe kimaisha, litamfanya aonekane juu zaidi kimaisha. Majeshi, majeshi. Ukifungua Biblia katika kitabu cha Mathayo 2 mstari wa kwanza. Mwalimu Paulo.
Mathayo sura ya 2 na mstari wa kwanza. Biblia inasema, Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia.
Ishia hapo hapo kwanza. Majeshi, majeshi. Ukisoma hapa hiki kitabu tunajifunza kwamba kila mtu ana nyota. Mwambie jirani yako, kila mtu ana nyota. Mwambie wewe una nyota. Yesu mwenyewe kabla hajazaliwa nyota yake ilikuwa imekwisha kuonekana na wale mamajusi wa mashariki. Majeshi, majeshi. Nyota yake ilionekana kwamba ni nyota ya ufalme, ni nyota ya utawala. Majeshi, majeshi. Kuna kijana mahali hapa ana nyota, nyota ya uongozi. Kuna mtu mahali hapa ana nyota ya ndoa. Kuna mtu mahali hapa ana nyota ya mikono yake, ambacho akishika kitu chochote, akifanya biashara yoyote kwa mikono yake inafanyikiwa. Kwa kuwa imeandikwa, nitazibariki kazi za mikono yako. Kuna mtu mahali hapa akishika biashara yake kwa kutumia mikono yake anafanikiwa. Akifanya kazi kwa kutumia mikono yake utajiri unamfuata. Majeshi, majeshi. Kuna mtu mwingine ana nyota ya akili mahali hapa. Majeshi, majeshi. Samahani kwa mliosoma, lakini niwaambie tu kitu kimoja. Kusoma kwako hakukugarantii mafanikio yako. Kama umesoma, use that education for the glory of God. Majeshi, majeshi. Lakini kwa ambaye hujasoma, usihuzunike, usife moyo. Kuna kusudi lingine ambalo Mungu amepanda ndani yako. Kuna nyota nyingine ambayo Mungu amepanda ndani yako. Kuna nyota ya biashara Mungu amepanda ndani yako. Kuna nyota ya mafanikio ambayo Mungu amepanda ndani yako. Kuna nyota, kuna kusudi lingine ambalo Mungu anaona ukifanya hilo, ukigusa unafanikiwa tofauti na kusoma. Majeshi, majeshi. Ndio maana hata ukienda shule kuna mtu wa kwanza na wa mwisho, kwa sababu sio kila mtu ana nyota ya akili. Kwa mfano, ukimchukua baba yetu na Pastor Saganda na ukapatia hesabu za differentiation na integration, lazima utapata mtu wa kwanza na wa mwisho, kwa sababu kila mtu ana kitu chake ambacho ameandikiwa moyoni. Kila mtu ana kitu chake ambacho ameandikiwa. Kila mtu ana kusudi lake. Kila mtu ana nyota yake ambayo ameandikiwa. Majeshi, majeshi. Kwa hiyo kama hujasoma wala hata usihuzunike. Kuna watu wamesoma lakini mfukoni hawana kitu. Kuna maprofesa wamesoma lakini hawana hela. Wanazidiwa na mtu ambaye hajaingia darasani, kwa sababu nyota yake haikuwa darasani. Nyota yake haikuwa darasani. Nyota yake ilikuwa kwenye biashara, nyota yake ilikuwa sokoni, nyota yake ilikuwa machinga, nyota yake ilikuwa Sabasaba, nyota yake ilikuwa Kariakoo. Majeshi, majeshi. Kuna mtu mwingine ana nyota ya ndoa.
Sema mimi sioi au sioloi, bado najitafuta kwanza. Mwambie jirani yako utasubiri sana. Tena msikitikie, mwambie utasubiri sana. Kuna wengine Mungu amekupangia kwamba kufanikiwa kwako kupo ndani ya ndoa. Kufanikiwa kwako ni pale unapoungana na mwenza wako. Kufanikiwa kwako ni pale unapoungana na mumeo. Kufanikiwa kwako ni pale unapoungana na familia yako. Kufanikiwa kwako ni pale unapoungana na mke wako. Kama nyota yenu hujapangiwa, nyota yako hujapangiwa kufanikiwa ukiwa na mwenza wako, kama nyota yako haujapangiwa kufanikiwa ukiwa nje ya ndoa, hizo pesa unaweza ukazitafuta hata miaka 8 na bado usifanikiwe. Lakini unashangaa umeingia kwenye ndoa mwezi mmoja, ndipo Mungu anaanza kufungua baraka kwenye maisha yako. Ndipo Mungu anapoanza kufungua kazi kwenye maisha yako. Ndipo Mungu anapofungua baraka kwenye maisha yenu. Majeshi, majeshi. Kuna kijana mwingine ana nyota ya uzazi. Rudia tena. Kuna mtu amepangiwa kwamba atazaa viongozi. Kuna mtu amepangiwa atazaa mawaziri. Kuna mtu amepangiwa atazaa rais ndani humu. Kuna watu wamepangiwa watazaa watu wakubwa. Kuna watu wamepangiwa tumbo lako likitoa linatoa vitu. Mwambie mtu kwamba linatoa vitu. Lakini bahati mbaya au nzuri, haya matumbo ya uzazi ndio yana vita kubwa sana. Yaani ndio yana vita kubwa sana. Majeshi, majeshi. Sio kila mtu amepangiwa kuzaa rais. Sio kila mtu amepangiwa kuzaa mbunge. Lakini ninaamuru leo marais wazaliwe ndani ya kanisa hili, wabunge wazaliwe ndani ya kanisa hili, mawaziri wazaliwe ndani ya kanisa hili, manaibu wazaliwe ndani ya kanisa hili, waheshimiwa wazaliwe ndani ya kanisa hili, viongozi wa serikali wazaliwe ndani ya kanisa hili, viongozi wa mitaa wazaliwe ndani ya kanisa hili, viongozi wa serikali wazaliwe ndani ya kanisa hili. Majeshi, majeshi. Naomba uendelee kusoma.
Mstari wa 3, Mathayo sura ya 2 inasema, basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika.
Samani, soma mstari wa pili mama.
Mstari wa 2 Biblia inasema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja.
Hapo majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Hapa tunajifunza kitu kingine kwamba kumbe nyota ya mtu inaweza kuonekana. Kama Yesu, mamajusi waliona nyota yake wakiwa mashariki ya mbali. Mashariki ya mbali. Ukikalkulate kwa jiografia sasa ni kama kutoka hapa mpaka China. Majeshi, majeshi. Kumbe tunaona hata wachawi huwa wanaona nini? Ndoto. Wanaona nyota. Wasoma nyota wanaona nyota. Kumbe ikifika usiku nyota ya mtu inaonekana kama ipo Chinyoya. Nyota ya mtu itaonekana kama ipo Majengo nyumba namba 4. Nyota ya mtu itaonekana kama ipo Ilazo nyumba namba 5. Majeshi, majeshi. Kumbe nyota ya mtu inaweza ikaonekana. Kama nyota ya Mungu, nyota ya Yesu ilionekana, je, ya kwako?
Je, nyota yako kama nyota ya Yesu mwana wa Mungu ilionekana, je, nyota yako haiwezi kuonekana? Kumbe tunajifunza kwamba nyota ya mtu inaweza kuonekana. Majeshi, majeshi. Endelea.
Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi? Nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii, nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe katika majumbe ya Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala.
Ishia hapo. Ingine kuhusu nyota, kuwa nyota yako inaweza kufuatwa kwa uzuri au ubaya. Mwambie jirani yako, nyota yako inaweza kufuatwa kwa uzuri au ubaya. Yesu nyota yake ilivyoonekana, wapo waliotaka kumfuata kwa uzuri na wapo waliomfuata kwa ubaya. Majeshi, majeshi. Lakini nyota ya Yesu ilipoonekana, mamajusi walimfuata mpaka alipozaliwa, wakampelekea uvumba na manemane. Majeshi, majeshi. Na amuru leo nyota yako ikionekana, fedha zikufate. Nyota yako ikionekana, utajiri ukufate. Nyota yako ikionekana, ndoa ikufate. Nyota yako ikionekana, tumbo lako lifunguliwe. Nyota yako ikionekana, kazi yako ikufate. Nyota yako ikionekana, safari ikufate. Nyota yako ikionekana. Naomba leo mtu ambaye yupo tayari kuomba Mungu, nyota yake ikionekana afuatwe na biashara. Nyota yake ikionekana afuatwe na ndoa. Nyota yake akionekana afuatwe na kazi nyumbani kwake. Yesu hakutoka kwenda kuvifata, lakini zile fedha na dhahabu vilimfuata. Hauhitaji kutoka kwenda kufata. Nyota yako ikionekana, fedha zitakufuata nyumbani kwako, kazi itakufuata nyumbani kwako, ndoa itakufuata nyumbani kwako, familia itakufuata nyumbani kwako, upendo utakufuata nyumbani kwako, tumbo lako litakufunguliwa nyumbani kwako. Haleluya! Kama upo tayari, kama upo tayari kuomba Mungu na hii majeshi, majeshi. Endelea kusoma.
Mstari wa 6. Nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe katika majumbe ya Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakaye wachunga watu wangu Israeli. Mstari wa 7. Kisha Herode akawaita wale mamajusi faragani, akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota. Akawapeleka Bethlehemu, akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkiisha kumwona nileteeni habari, ili mimi nami niende nimsujudie. Nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama, ile nyota waliiona mashariki ikawatangulia hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwako mtoto. Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. Wakaingia nyumbani wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka.
Majeshi, majeshi. Election ni sehemu ulipo. Majeshi, majeshi. Nyota ya Yesu iliwatangulia mamajusi mpaka sehemu alipokuwa amezaliwa Yesu. Hivyo ukae ukijua, mwana wa Mungu, nyota yako Inaweza ikawatangulia wasoma nyota wakajua sehemu walipo, inaweza kuwatangulia waganga wa jadi wakajua sehemu ulipo, inaweza ikawatangulia mashetani wakajua sehemu ulipo. Na namna yote ya kuzuia hii, lazima usimame kupigana vita, lazima usimame kuzuia, lazima usimame kufunika nyota yako isionekane, lazima usimame kupigana nao, lazima usimame upigane vita dhidi yao. Majeshi, majeshi. Kama nyota ya Yesu iliweza kufuatwa, je, ya kwako wewe haiwezi? Kama nyota ya Yesu iliweza kutangulia ikatoa direction Yesu alipokuwa, hata ya kwako inaweza kutoa direction na ikafuatwa sehemu ulipo. Majeshi, majeshi. Ndiyo maana ukiangalia waganga wengi na wasoma nyota wanapoenda kuchukua na kutumia nyota za watu, huwa wanasubiri usiku wa manane, ambapo wakisimama wanaona mtaa fulani kuna nyota ya utawala inang'aa, mtaa fulani kuna nyota ya ndoa inang'aa, mtaa fulani kuna nyota ya biashara inang'aa. Na zile nyota zinaweza zikatoa direction ni wapi ilipo. Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Naona kama mnasikitika. Mtu wa Mungu haifai kusikitika, kwa kuwa tumeshaambiwa tuvae silaha zote za Mungu ili tuweze kuzipinga zile hila za muovu shetani. Majeshi, majeshi. We kama mtu wa Mungu haufai kuwa na huzuni kabisa, kwa sababu nyota yako inaonekana. Kwa kuwa tumeambiwa inaweza ikafuatwa kwa uzuri au kwa ubaya. Majeshi, majeshi. Kwa hiyo ni lazima nyota yako ionekane, lazima nyota yako ing'ae, lazima nyota yako ing'ae ili mafanikio yako yakufuate. Ni lazima nyota yako ing'ae ili fedha zikufuate. Ni lazima nyota yako ing'ae ili ndoa ikufuate. Ni lazima nyota yako ing'ae ili tumbo la uzazi wako lifunguke. Kwa hiyo huwezi ukazuia nyota yako, au wachawi hawawezi wakazuia nyota yako ambao ni kusudi Mungu ameweka ndani yako. Hawezi wakazuia, hata kama wakifata, ila anaweza kuchelewesha. Mwambie jirani yako, ila anaweza kuchelewesha. Kama mtu wa Mungu, ili kufikia kwenye kusudi lako ambalo Mungu ameweka ndani yako, ambayo ni mafanikio yako, unatakiwa kusimama imara. Tumesema kwamba unaweza ukapigana vita vya mwilini kwa kutumia silaha za rohoni. Unahitaji kupigana vita. Nature ya ulimwengu ulivyoumbwa, hauwezi kupata kitu bila kupigana. Yaani hauwezi kumiliki bila kupigana vita. Majeshi, majeshi. Kama mtu wa Mungu unatakiwa usimame, upigane vita. Ukishamuondoa shetani kwenye miliki yako, ndipo unaweza kutawala. Lakini bila kupigana vita, mwambie jirani yako utasubiri sana. Yaani unatakiwa usimame imara na silaha zako za rohoni. Bila kutumia silaha za rohoni ni ngumu sana sana sana.
Kushindana na vita vya rohoni. Unaweza ukashinda vita vya mwilini, lakini ukashindwa rohoni. Na ili kupokea kufanikiwa kwenye kusudi lako ambalo ndio nyota yako, kwa mtu wa Mungu unahitaji kuomba sana. Sawa, ni cha kwako, umepewa kumiliki, lakini lazima ukipiganie. Ni chako ndio, lakini hukipati hivi hivi, kwa sababu shetani yupo kuchelewesha, shetani yupo kukuzuia. Ndio maana vijana wengi kwa dunia sasa wanaangukia kwenye madawa ya kulevya, unywaji pombe, uvutaji bangi, kwa sababu shetani yupo amewazuia, anachelewesha kwenye kusudi lao. Nataka mtu leo ambaye yupo tayari kupigana na shetani kufuata kusudi lake. Nahitaji mtu leo ambaye yupo tayari kupigana vita dhidi ya shetani, kufuata nyota yake ya pesa, kufuata nyota yake ya familia, kufuata nyota yake ya ndoa, kufuata nyota yake ya sura, kufuata nyota yake ya kupendwa, kufuata nyota yake ya uso. Majeshi, majeshi. Na ukiangalia sana sana vita hivi vya nyota vinafuata sana sana watu ambao wapo sana rohoni. Majeshi, majeshi. Shetani hawezi kwenda kukizuia kitu ambacho anaona ni cha kwake. Yaani hawezi kumfuata mtu ambaye hajaokoka, ambaye hamjui Mungu, kwa sababu tayari ni wa kwake. Ni kama vile anapigana na kitu chake. Hawezi kwenda kumzuia mtu ambaye yupo huko, ambaye hamjui Mungu, hajawahi kufika kanisani. Ukiangalia watu wengi wanaofuatwa ni watu waliopo kanisani. Kwa hiyo ukiona vita yako ni kali, usiogope. Simama imara, upigane juu ya vita yako. Majeshi, majeshi. Ukiendelea kusoma kwenye hiki kitabu cha Mathayo, Yesu toka amezaliwa, toka mimba yake imetungwa, ndipo vita vyake vilipoanza kuinuka. Toka nyota yake ilipoonekana, ndipo vita vyake vilipoanza kuinuka. Majeshi, majeshi. Nyota ya Yesu ilionyesha atakuja kuwa mtawala wa Uyahudi, atakuja kuwa mtu mkubwa, na ndiyo iliyompelekea kutafutwa kuuawa. Kumbe nyota yako inapoonekana ndipo vita yako inapoinuka. Majeshi, majeshi. Na vita yako inapokuwa kubwa Ndipo kusudi au nyota yako ambayo Mungu ameipanda ndani yako ilivyo kubwa. Majeshi, majeshi. Vita yako ndio inayodetermine wewe utakuja kuwa nani baadaye. Ukiona vita yako ni kubwa, ujue ndio wakati wako wa kusimama kufuata kusudi lako. Ujue wakati wako wa kuinuliwa upo karibu. Ujue wakati wako wa kusimama upo karibu. Majeshi, majeshi. Shetani akiona una kitu Mungu ameweka ndani yako, kama mtu wa Mungu hawezi kukuacha uende yani kirahisi. Lazima ataweka vikwazo ili akucheleweshe au akuzuie kabisa usifike usiposimama. Mfano, mtu alikuwa na nyota ya kupendwa dogo, watu wakimuona tu yani wanatamani ile kuwa naye karibu. Ghafla tu ukifika sehemu, kwa maneno ya mtaani wanasema asiyempenda usiyempenda kaja. Yani ghafla tu ukifika, watu wote hao, ukijiuliza Mungu wangu, kwani nimekosa nini? Hamna ulichofanya, lakini ni ile nyota yako. Shetani anaona akikuachia wewe, kutokana na kupendwa kwako ndipo ushindi wako unapoamka. Kutokana na kupendwa kwako ndipo misaada yako inapopatikana. Kutokana na kupendwa kwako ndipo ada yako inapolipwa. Kutokana na kupendwa kwako ndipo biashara yako inapofanikiwa. Kutokana na kupendwa kwako ndipo wewe unapopiga hatua moja kwenda hatua nyingine. Ndio maana shetani hataki kukuachia. Shetani anapanda roho ya chuki ndani yako. Shetani anaona akikuachia tu na hiyo nyota yako ya kupendwa, unafanikiwa kimaisha. Anajua kupitia kupendwa kwako ndio ada yako itakapolipwa. Kupitia kupendwa kwako ndipo wateja wanapopatikana. Kwa hiyo usiposimama kama mtu wa Mungu kupigana vita dhidi ya huyo shetani, na kusikitikia. Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Mbona mnasikitika? Kuna mtu mwingine tumbo lake limepangiwa kutoa viongozi, kutoa wabunge, kutoa matajiri, kutoa wachungaji, lakini shetani amemfunga. Anajua akiiachia hiyo nyota yake, nyota yake ya uzao, kuna viongozi watatoka, kuna marais watatoka. Lakini kama ufahamu hilo, unaweza ukahisi ni kitu cha kawaida. Wasema, mimi nimezaliwa hivyo. Lakini ujue kufungwa kwako kwa tumbo, kufungwa kwa tumbo lako ni kwa sababu ya nyota ya uzao ulio ndani yako. Majeshi, majeshi. Ukisoma katika Biblia, Watu wengi waliokuwa na matatizo ya uzazi ndio waliozaa majasusi ya mbinguni, majeshi majeshi. Ukimsoma Sara alikuwa na matatizo ya uzazi, lakini alipojifungua akamtoa Isaka, Isaka Yakobo, na ndipo ukoo wa Yesu ulipopitia, ndipo Yesu alipozaliwa. Majeshi majeshi. Ukimsoma Elizabeti pia alikuwa na matatizo ya uzazi, lakini tumbo lake lilipofunguliwa ndipo alimtoa Yohana Mbatizaji. Majeshi majeshi. Kwa hiyo kama una tatizo la kufungwa kwa tumbo, tumbo la uzazi, usihuzunike. Bwana ameweka nyota ya uzao ndani yako. Nyota yako ya uzao ni kubwa. Ndio maana shetani anaona akikuachia. Shetani anaona akikuachia tu utatoa Mama Samia. Akikuachia tu utatoa Magufuli. Akikuachia tu utatoa Dr. Eric Shaw. Ndio maana shetani anajaribu kukufunga kwa sababu nyota yako ya uzao, kwa sababu ya nyota yako ya uzao iliyo ndani yako. Majeshi majeshi. Hutakiwi kuhuzunika, unatakiwa kusimama, kupiga vita, kupambana, kushindana, kupambana na yule mwovu. Majeshi majeshi. Ukipambana ndipo utakapomtoa shetani na mahala pake hapataonekana tena. Kuna mtu mwingine nyota yake ya biashara, mwanzoni ulikuwa ukikaa dukani unauza vizuri tu, vizuri mno, lakini ghafla tu hamna wateja. Lakini ukiangalia jirani yako anauza, anamaliza, na biashara ni ya kufanana. Shetani anajua akikuachia kwenye nyota yako ya biashara lazima pesa zikufate, utakuwa tajiri, lazima mafanikio yakufate. Ndio maana anajaribu kukufunga. Anaona achukue nyota yako ya biashara. Anaona akikuachia utafanikiwa, akikuachia utamiliki magari, akikuachia utamiliki maduka, akikuachia utamiliki majengo, akikuachia utamiliki madungu jeshi. Neno la Mungu linasema nitabariki kazi za mikono yenu. Kwa hiyo nisikukatishe, yani usikate tamaa. Mtu ambaye unaona kabisa mimi nikifanya kitu fulani kinaniletea faida. Hata kama utaanza na kitu kidogo, pale pale ulipo na kidogo, Mungu atabariki kazi ya mikono yako na utakuwa mkubwa, utakuwa tajiri, utakuwa na mali, utamiliki maduka, utamiliki magari, utamiliki nyumba, utamiliki zaidi na zaidi. Majeshi majeshi. Lakini kupigana kwako vita dhidi ya hiyo nyota yako ya biashara ambayo shetani anajaribu kuichukua, ndiko kutakako garantii mafanikio yako. Majeshi, majeshi. Kufanikiwa kwako wewe kunatokana ni aina gani ya vita, ni saizi gani ya vita ulivyopigana. Kama umepigana vita kubwa, ujue mafanikio yako ni makubwa zaidi. Majeshi, majeshi. Kuna mtu mwingine nyota yake ni ya sura. Muulize jirani yako, je, una nyota ya sura? Majeshi, majeshi. Tumesema kila mtu Mungu alivyomuumba kuna kusudi ambayo ni nyota ameweka ndani yako, ambayo hiyo nyota itabeba mafanikio yako. Majeshi, majeshi. Kuna mtu amepewa nyota ya sura. Wewe sura yako inapoonekana, sura yako inapoonekana, kuna watu watatamani tu hata waje wakusalimie. Majeshi, majeshi. Sura yako tu inapoonekana, kuna watu watataka hata waje kupiga picha. Hiyo sio hali ya kawaida, ni kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yako. Usitumie nyota yako ya sura kwa ajili ya kuinua utukufu wa shetani. Majeshi, majeshi. Kupitia nyota yako ya sura ndipo mafanikio yako yalipo. Majeshi, majeshi. Unaweza ukapata kazi bila interview, sio kitu cha kawaida. Ni nyota ya sura ambayo Mungu ameweka ndani yako. Kwa hiyo usihuzunike. Unaweza ukawa na nyota hii lakini nyota nyingine huna. Kila mtu hapa ana kusudi ambayo ni nyota tofauti tofauti ambayo Mungu ameweka ndani yako. Majeshi, majeshi. Kuna mtu amepewa nyota ya biashara, kuna mtu amepewa nyota ya akili, kuna mtu amepewa nyota ya elimu, kuingia darasani kusoma na kumbukumbu anazipata. Kuna mtu amepewa nyota ya ndoa, kuna mtu amepewa nyota ya afya, kuna mtu amepewa nyota ya miguu, ambapo akichukua hatua kufuatilia kitu kwamba mimi hii kazi naifuata, sio kwamba una apply, unaifuata na anafanikiwa. Lakini kama hauna hiyo nyota ya miguu utamaliza sole. Kuna mwingine nyota yake ipo mdomoni, kila anachokiongea kinafanyika baraka. Majeshi, majeshi. Kuna mtu hapa akikwambia ubarikiwe, unabarikiwa kweli. Lakini kuna mtu mwingine ni huzuni. Kama una nyota ya mdomo kuongea, yaani kuna mtu anaweza akasimama akaongea, watu wakamsikiliza na wakafata. Majeshi, majeshi. Kwenye Biblia tunaona Harun. Harun alikuwa na nyota ya mdomo, lakini hana nyota ya uongozi. Majeshi, majeshi. Musa alikuwa na nyota ya uongozi, Lakini hana nyota ya mdomo. Majeshi, majeshi. Humu ndani kila mtu ana nyota yake. Kila mtu ana nyota yake ambayo ni kusudi la Mungu aliloweka ndani yako. Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Yesu alikuwa na nyota ya ufalme ndani yake. Alikuwa na nyota ya utawala. Na hilo ndio lilikuwa kusudi lake, kuzaliwa kuja kuwa mtawala wa Wayahudi. Majeshi, majeshi. Lakini kulingana na kusudi ambalo Mungu aliweka ndani yake, ndipo vita vilipoibuka juu yake. Majeshi, majeshi. Ndipo vita vilipoibuka ili kumrudisha. Ndipo walipotafuta sababu ya yeye kuuawa. Kumbe ukiwa na kitu ndani yako, lazima kuna vita ambayo ipo ndani yako. Unaweza ukachukulia ni kawaida, lakini sio kawaida. Na wengi huwa hawajui, bahati mbaya sana, wengi huwa hawajui kama kitu wanachopitia ni vita. Majeshi, majeshi. Bahati mbaya wengi huwa hawafahamu kwamba matatizo wanayopitia ni vita. Mtu hajui kukosa kwake watoto ni vita. Kukosa kwake mume au mke ni vita. Kukosa kwake wateja ni vita. Majeshi, majeshi. Kuchukiwa kwake ni vita. Lakini ukijua kwamba ni kitu gani Mungu amepanda ndani yako, ukijua ni kitu gani Mungu ameweka ndani yako, ni kusudi gani Mungu ameweka ndani yako, usilale. Mwambie jirani yako usilale. Unatakiwa usimame upigane vita kwa shetani. Unatakiwa usimame upigane na vita, upigane vita juu ya afya yako. Unatakiwa usimame upigane vita juu ya familia yako. Unatakiwa usimame upigane vita kwa uchumi wako. Unatakiwa usimame upigane vita kwa uzao wa tumbo lako. Majeshi, majeshi. Kumbe vita yako inadetermine ukuu wako wa baadaye. Mwambie jirani yako, vita yako inadetermine ukuu wako wa baadaye. Hakuna vita inayopiganwa hivi hivi. Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Lazima unapopigana vita kuna kitu utapata. Majeshi, majeshi. Ukipigana vita ukashinda, lazima upate positive outcome au matokeo chanya. Nahitaji leo mtu mmoja ambaye yupo tayari kupigana vita, kushindana na shetani juu ya mafanikio ya nyota yake. Nahitaji jasusi moja la mbinguni ambaye yupo tayari kusimama na kuvaa naivela yake kupigana vita juu ya nyota yake, kupigana vita juu ya afya yake, kupigana vita juu ya watoto wake, kupigana vita juu ya familia yake, kupigana vita juu ya biashara yake, kupigana vita juu ya uchumba wake, kupigana vita juu ya mke wake au mume wake, kupigana vita hasa hasa. Neno la Mungu linasema wakisha kupatikana nao watarudisha mara ngapi? Mara 7. Nahitaji mtu leo ambaye yupo tayari kusimama kupigana vita. Nahitaji mtu ambaye yupo tayari juu ya kushindana, kutetea nyota yake, kutetea umiliki wake. Naomba tusimame. Vita dhidi ya nyota yako hakuhitaji mtu mwingine aje akupiganie. Unahitaji we mwenyewe kusimama na kujikana kwamba ninapigana. Ninapigana juu ya vita ya familia yangu, ninapigana juu ya upendo wa familia yangu, ninapigana juu ya uzao wa tumbo langu, ninapigana juu ya biashara yangu, ninapigana juu ya watoto wangu, ninapigana juu ya akili yangu darasani. Unakuta mtu ulikuwa unafaulu tu vizuri darasani, ghafla unakuwa wa mwisho. Hauhitaji mtu aje akupiganie vita yako. Unatakiwa usimame mwenyewe. Simama upigane. Vaa silaha zako za rohoni. Nahitaji mtu mmoja, kijana mmoja mahali hapa ambaye yupo tayari, walau mmoja tu, ambaye yupo tayari kupigana vita juu ya nyota yake, ambaye yupo tayari kupigana vita juu ya upendo kwenye familia yake, ambaye yupo tayari kupigana vita juu ya afya yake, ambaye yupo tayari kupigana vita juu ya kufunguliwa tumbo lake. Inahitaji utayari ili upigane vita. Inakuhitaji uwe tayari, ujikane, useme kwamba naenda kwenye vita, ninaenda kuomba kushindana na ushetani, ninaenda kumkimbiza shetani kwenye biashara yangu, ninaenda kumkimbiza shetani kwenye masomo yangu, ninaenda kumkimbiza shetani kwenye familia yangu. Naomba unyoshe mikono yako, tishe maneno haya. Baba ya mbinguni, Baba ya mbinguni, leo ninakwenda kinyume na kila nguvu zote za giza Ninakwenda kinyume na kila nguvu zote za giza. Unatakiwa ukiwa unasema maneno haya, sema kutoka rohoni. Leo ninakwenda kinyume na kila nguvu zote za giza zinazopingana na kusudi ndani yangu, kwa maana imeandikwa, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Mungu wa mbinguni, leo ninaomba nyota yangu iliyoibiwa na waganga, nyota yangu iliyoibiwa na wasoma nyota, nyota yangu iliyoibiwa na wachawi, nyota yangu iliyoibiwa na majini, nyota yangu iliyoibiwa na mapepo, irudi katika jina la Yesu, irudi katika jina la Yesu. Nyota yangu ya akili, nyota yangu ya familia, nyota yangu ya uzao tumbo langu, nyota yangu ya biashara, nyota yangu ya mikono, nyota yangu ya miguu, nairudisha katika jina la Yesu, nairudisha katika jina la Yesu. Shetani na wafuasi wako wote ulioshikilia nyota yangu, leo ninakamata waziwazi, na imeandikwa, mtarudisha mara saba na vitu vyote vya nyumbani kwenu. Siku ya leo mtarudisha mali yangu, utarudisha afya yangu, utarudisha upendo wa familia yangu, utarudisha akili yangu, utarudisha familia yangu, utarudisha watoto wangu. Sasa anza kurudisha, pigana na shetani, rudisha afya yako, rudisha kazi yako, rudisha familia yako, rudisha upendo wako, rudisha, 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 pigana, pigana, pigana vita, rudisha, rudisha, rudisha.
Rikapasekete yanda kaparamando boshanda ramasata kapa heriete yandokopo hinduria mashana ramosekete yanda kaparamando rikapashanda kapa heria masekete yandekepa heria mashana ramasete hiramakapa heria mashana ramosekete rikapashanda kapa heria masekete yandokopo hindura mashana ramasata heria makapa rimosekete yanda kaparamando rakapa sekete yanda kaparamando rikapa sheremosete heria makapa hindura makapa rimo sheremosata kapa heria makapa ramando sata hindura makapa rekesa takaparamando rima shanda kapa heria makapa hindura makapa heria masekete yandokopo hindura makapa. Pigana mtu wa Mungu, pigana mtu wa Mungu, kwa maana malaika wako
Kukusanya mawe na kutupa mawe, kusanya mawe, piga wanaokamatia nyota zako. Yandaramashata ikaramashate rakopora masata kapa emariandurumikipa yanamashata kapa yatakaporiana emariandurumakapa kwa jina la Yesu ikatana mashate yatokoporiama inamashata kapa emariamasoto indurimikipa. Imeandikwa yanana mashata, je, neno langu si kama moto yandurumikipa au nyundo ivunjayo vipande vipande rikana mashata ibaramasoto kopo. Ninaachilia nyundo kuzimu A, kuzimu B, kuzimu C zote kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Rakopora mashata emariamaseteke paramamama.
Naomba mahali ulipo, nyosha mikono yako na ufunike macho yako. Baba Mungu, katika jina la Yesu, ninakwenda kinyume na wasoma nyota kuona mipango ya Mungu juu ya wana wa Mungu. Ninakwenda kinyume na wasoma nyota wote ambao wanaona mipango ya Mungu juu ya watoto wako hawa wa kike na kiume walionyosha mikono mbele zako. Ninakemea wote katika jina la Yesu. Ninakemea wote katika jina la Yesu. Kila wasoma nyota, waganga, wachawi, ninakemea na kuwafunga katika jina la Yesu. Leo naenda kufunika nyota za wanako hawa dhidi ya waganga, dhidi ya wachawi, dhidi ya wasoma nyota wote. Ninaamuru nyota zao ziwe chanzo cha utajiri wao, nyota zao Nyota zao zipelekee ndoa zao, nyota zao zipelekee uchumba wao, nyota zao zipelekee mafanikio ya kanisa lao, nyota zao ziwe chanzo cha kuinuliwa kwao. Naamuru kuanzia sasa nyota yako, naamuru kuanzia sasa kusudi lako ambalo Mungu amepanda ndani yako likaonekane, kwa kuwa imeandikwa, wewe sio kichwa, wewe sio mkia, wewe ni kichwa na sio mkia. Utakuwa wa juu zaidi, utakuwa mshindi na sio mtu wa kufeli, utakuwa mkopeshaji na sio mkopaji, utainuliwa juu na juu zaidi, utakuwa mama wa mataifa, utakuwa baba wa mataifa, utakuwa tajiri na sio maskini.
Baba yetu, lakini pia tuna kila sababu ya kukushukuru wewe kwa kuwa pamoja nasi. Na kinachofuata kwa sasa hivi, kwa sababu chakula kiko tayari. Mwambie mwenzako chakula kiko tayari. Kwa sababu hakukuwa na dalili za kuona chakula nyuma, lakini nakuhakikishia chakula kiko tayari.
Amina.
Amen. Lakini sisi kama vijana tuna surprise ambayo tumeiandaa. Ni kwa sababu ya upendo wa baba yetu alivyotulea. Tunataka tumuoneshe upendo wetu na tumeandaa zawadi kwa ajili ya baba yetu. Amen. Naomba kamati ambayo ipo na zawadi naomba zisogee mahala hapa alafu
Yale umetenda.
ongeza makofi kwa ajili ya baba yetu sasa.
Mbona kama naota,
Mbona sioni nyuso za shangwe kwa watu wa Mungu?
mbona kama naota,
Kama una furaha sogea mpaka hapo, unaruhusiwa. Unaruhusiwa kwa ajili ya baba yetu tu. Ehe. Ehe. Ehe.
mbona kama naota.
Sema eh. Sisi wote tuliokuwepo hapa tupo kwa sababu ya baba yetu. Amen. Yaani wewe uko hapa sio kwa sababu kitu kingine, kwa sababu ya baba yetu. Sijui unaelewa kwa nikisema baba yetu, yaani thamani yake, upendo wake, maombi yake kwetu ndio ametufanya tuwe hapa. Na sisi tuko hapa kwa sababu tunaambatana na baba yetu. Hilo tu. Sasa kwa sababu ile zawadi ambayo tumeandaa kwa ajili ya baba yetu, tunaomba dada Adelina amfikishie mhubiri ampatie. Wakati music inaendelea bwana. Nyimbo wanasubiri nyimbo. Vigelegele kwa Bwana Yesu.
Tunaimba namna. Hey Yahweh, hey Yahweh, usifiwe. Hey Yahweh, hey Yahweh, usifiwe.
Naomba mgeukie huku nipate kupata picha wakati natoa zawadi. Picha ni ya muhimu sana.
Hey Yahweh, hey Yahweh, usifiwe. Hey Yahweh, hey Yahweh, usifiwe.
Yahweh, usifiwe. Yahweh, Yahweh, usifiwe.
Wusa. Hey Baba, hey Baba, usifiwe.
Amen.
Hey Baba, hey Baba, usifiwe.
Patie zawadi. Hapo angalau.
wa ufufuo na uzima. Tulioko hapo wote ni vijana. Kwa hiyo zawadi tumeitoa kwa ajili ya baba yetu kwa kumuonyesha kwamba tunampenda, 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 hakuna mfano. Amen. Lakini pia kuna zawadi nyingine ambayo tumeandaa kwa ajili ya AP wetu Pastor Saganda. Naye pia tunampenda. Naye pia nikisema hivyo viongozi wanaelewa nikimtaja Pastor Saganda. Nisikie makelele ya shangwe kwa ajili ya Bwana Yesu. Basi naomba kamati ambayo tumeandaa zawadi kwa ajili ya pastor yetu Pastor Saganda, naomba muisogeze hapa mbele ili aweze kupewa. Wakati huo music tunaendelea.
Ti. Us. Wakusifiwa, wakuabudiwa, ni wewe tu, Mungu wa miungu. Wakusifiwa, wakuabudiwa, ni wewe tu, Mungu wa miungu.
Mbona
Wakusifiwa, wakuabudiwa, ni wewe tu, Mungu wa miungu. Wakusifiwa, wakuabudiwa, ni wewe tu, Mungu wa miungu.
Amen. Lakini pia sisi kama vijana tunayo zawadi kwa ajili ya RP wetu. Amen. Tunayo zawadi kwa ajili ya RP wetu. Naomba wakati nasogeza tena music tuendelee, wataipokea maana tupo kwa ajili ya kupokea zawadi.
Wusa.
Zawadi hii je sasa?
Eibo. Wusa. Ehe. Ehe. Tunaimba. La milele, oh milele, tawala milele yote. Tawala milele, oh milele, tawala milele yote. Tawala milele, tawala milele, oh milele, oh milele, tawala milele, oh tawala milele, tawala milele, oh milele, tawala milele, oh tawala milele, tawala milele, milele, tawala milele, oh tawala milele, tawala milele, oh milele, tawala milele. Mwenye nguvu ni wewe, mponyaji ni wewe, oh tawala milele yote. Mwenye nguvu ni wewe, mponyaji ni wewe, tawala milele yote.
Amen. Hebu mwangalie jirani yako usoni, mwambie mengine uyafanye leo. Usipofanya sasa hivi utayafanya umechelewa sana. Ni kwa nini ninakwambia hivyo? Ni kwamba maisha ya mtu yalishahakikishwa kabisa, yaani ile blueprint ipo kabisa. Ni muhimu ujue ni vitu gani unatakiwa kuvifanya, uvifanye mapema, vinginevyo utakuja kugundua umechelewa. Utakapokuja kuvifanya, utavifanya kwa kuharakisha. Kwa nini? Kwa sababu umechelewa sana kuvianza. Majeshi, majeshi. Mimi huwa nawatolea mfano huu hapa ya kwamba mimi nilipopata mtoto wangu wa kwanza, Jumamosi tulitoka kwenye mkesha. Mke wangu mjamzito, yaani mimba ya kujifungua saa yoyote. Tukaenda mkesha. Tulivyorudi asubuhi kwenye saa 11, Tukapitilizia kwenye kujiandaa kwenda ibadani. Sasa wakati tunajiandaa kwenda ibadani, akaniambia nataka kwenda ibadani ila najisikia sikia maumivu maumivu huku tumboni. Nikamwambia mkesha huo umechoka. Akaniambia sio mkesha tu, waga ninakesha lakini leo iko tofauti. Nikamwambia basi, kwa sababu tulikuwa tunaishi kwenye compound ya hospitali Bugando, nikamwambia basi asubuhi tukiwa tunaenda hivi kanisani, usiende kwanza kanisani, wewe nenda kwanza kumuona daktari, ujue hivi maumivu ni vya nini, alafu mimi naenda ibadani, ukishamwona daktari uje kanisani. Kwa hiyo tukatoka pamoja, yeye kapandisha hospitali, mimi nikashuka kwenda kanisani. Nimekaa kwenye saa 4 nikampigia simu nikamuuliza vipi? Akasema daktari hajaja, ameniambia anakuja tu sasa hivi. Saa 5 sijampigia daktari simu, akanipigia yeye daktari. Akaniambia ndugu yangu, mke wako atajifungua saa yoyote kuanzia saa hii. Yaani ikifika kwenye saa 7 hivi atakuwa ameshajifungua. Sisi hatujui kama huo ulikuwa ni uchungu. Kukimbilia sasa akina mama wa kanisani kuambia, jamani hivi kinatakiwa nini? Kwa sababu ameenda hospitali na nguo zake za kanisani, akitoka kumwona daktari aje kanisani. Kumbe mwenzake alichokuwa anakisikia ni uchungu wa uzazi. Na hatujui. Nikawaomba akina mama fulani hapo kanisani waende nyumbani wachukue nguo wakimbie hospitali. Nimeambiwa saa 5 saa 7 akishajifungua. Mtoto yenyewe yuko wapi? Imani Eric Show ambaye mnamuona kwenye mitandao kila siku. Simutupigie makofi angalau nilianza mapema. Sasa wewe kila siku unalala. Uchungu sasa wa mtoto. Uchungu unakuja, mwingine unaanzia huku, mwingine huku, mwingine huku, alafu unakaa siku 3 hujajifungua, uchungu unaisha, unarudi nyumbani. Sema sio mimi kwa jina la Yesu. Hiyo itakuwa na maana ukianza mapema. Amen. Mtoto amezaliwa sasa, watu wanasikia tu ya kwamba akapata mtoto wa kiume, lakini mtoto huwa halii hata siku moja. Mpaka baadaye majirani wanauliza, hivi niliambiwa kweli au sio kweli? Nimesikia mke wako amejifungua. Nikamwambia ni kweli. Sema mtoto gani huyo? Hatusikii hata sauti yake humu ndani. Kwa sababu ukija utakaa sebuleni, utaondoka. Kama ni asubuhi, mchana, jioni, utaondoka, hujui kama kuna mtoto. Mtoto huyu alivyoanza kutembea, siku moja tumetoka kanisani na dada wa kazi. Sasa dada mwenyewe kapagawa. Tumerudi nyumbani, tumechelewa kurudi. Tunakuta katoto kanataka kucheza na dada. Dada anamkimbia. We mtoto nitakupiga wewe, nitakupiga wewe. Tunauliza nini? Si anasema katoto haka, kamoto haka kananifuata. Katoto kadogo kanajifunza kutembea, kanataka kucheza na dada. Dada anaona moto. Lakini ni nini? Tuliwekeza wakati wa mjamzito. Mama hakulala nyumbani, alikuwa anaenda mkesha. Amen. Amen. Mkesha ule ulinisaidia mpaka leo. Ninakesha sikeshi. Ninakesha. Sijawahi kuacha eti kwa sababu nimekuwa sasa mchungaji kiongozi niache. Kwa sababu gani? Kwa sababu umri wangu mimi bado. Miaka yangu mimi 100 mpaka 120. Sitaki nikiwa na miaka 120 niwe nalipia vitu vya sasa hivi. Na mimi nakushauri. Nafanyaje? Nakushauri. Hebu mgeukie jirani yako mwambie, baba nakushauri. Unayotakiwa. Mwambie, si mimi nimekutuma. Unayotakiwa kufanya sasa hivi, yafanye sasa hivi. La sivyo utayalipia baadaye. Sasa baadaye ile inaweza ikawa ukiwa na miaka 60, 70, 80. Kwa nini watu wanaokokaga wakiwa na miaka 75? Wanalipizia. Kwa sababu kwenye blueprint ya mbinguni, hata kama umepelekwa mbali kiasi gani, lazima Mungu atakurudisha tu, utapita pale. Kama ulishaandikiwa utakuja ufufuo na uzima, utakuja, utakuja tu.
Hata kama ukiwa na miaka 80 utakuja. Bahati mbaya utaenjoy kidogo tu, alafu baadaye tunasema shujaa amerudi mbinguni. Amerudi akiwa na nini? Ameenjoy wokovu wake miaka 5, 10. Na bahati mbaya unapokuja ukiwa mzee sana, unakuwa umepigwa pigwa, kamwili kamechoka. Mwambie tena mwenzako, bora uanze mapema. Mwambie tena kwa sauti, bora uanze mapema. Kwa hiyo vijana, kwa kweli mimi nawashukuru sana, na nilikuwa nimemwambia Mwalimu Paulo ya kwamba sisi kwenye kanisa letu kiutaratibu, siku ya Alhamisi huwa ni ibada ya vijana kwa ratiba kabisa, lakini wa vijana nishawabembeleza. Sasa this time sihitaji kuwabembeleza, ninaomba tuanze lile darasa letu na mkesha wetu kila siku ya Alhamisi, mkesha wa vijana. Amen. Mimi sijakwambia tu upige makofi, tutaanza kufuatilia, kwa sababu mkesha ule unakuaga ni mkesha mzuri. Yaani wewe jaribu tu Alhamisi hii, hautajuta, utakuja kuniambia. Utakuja kujua ya kwamba tumechelewa sana. Sababu ule ndio mkesha ambao waga unatuweka vijana pamoja. Alafu vijana tunaanza kuongea mambo yetu. Yale mambo tukiyaongea kwenye ule mkesha inakuwa ni siri yetu tu. Kuna mambo fulani ambayo huwezi kuongea hapa kwa sababu ya rika zetu zinatofautiana. Kuna vitu mimi siwezi kuwaambia vijana kwa sababu hapa, kwa sababu kuna akina mama watakwazika na wengine wanahama kabisa kwenye hili kanisa. Lakini kuna vitu ambavyo siwezi kuwaambia vijana kwa sababu kuna watoto. Lakini tukikutana vijana peke yetu, kuna vitu ambavyo tunaambiana vitatusaidia kwenye maisha. Kuna mambo mengine ya teknolojia nikiwaeleza hapa wazazi wetu watasema ha, hiyo hatuwezi. Sasa ili kuepuka hayo ya kwamba hamwezi, tukutane tu vijana tuyaongee sisi kwa sisi. Kuna fursa ambazo hizo zinawafaa vijana tu na huwezi kuzileta hapa mbele ya kila mtu. Tungeziongea kwenye ibada yetu ya vijana. Kwa hiyo ninaomba vijana kuanzia Alhamisi, hebu sema kuanzia Alhamisi hii, kuanzia Alhamisi hii, mtu yeyote unayejisikia ni kijana, tafadhali kwenye ibada yetu ya vijana saa 11 na mkesha wetu wa vijana usiku. Tunakesha, hatutafika asubuhi. Tukikutana hiyo Alhamisi, tutapanga tukeshe mpaka saa ngapi. Lakini kuna jambo moja la muhimu sana. Siku ya tarehe 8, siku ya tarehe 8 tulikuwa na watoto wetu. Watoto majeshi, majeshi yako wapi majeshi? Ilikuwa siku nzuri sana. Watoto wetu walipata nafasi ya kwenda kwenye viwanja vya Nane Nane wakajifunza. Niwatamkie baraka kabla sijamleta Mwalimu Paulo ili atupe ratiba ya kuendelea kupata raha. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tazama watoto wako, mikono iliyoinuliwa juu ni alama ya kukuhitaji wewe. Na mimi ninaamuru leo kwa jina la Yesu, wabarikiwe kila mmoja wanapotoka kwenye nyumba hii, ile furaha walioipata leo iwe furaha ya kudumu, iwe furaha endelevu. Kila kijana aliyeko mahali hapa, ninaamuru kwa damu ya mwana kondoo, roho wa uweza, roho wa mamlaka, roho wa amani, roho wa ujuzi, roho wa utaalamu, roho wa kutiririka na idea uingie ndani yake, watiririke na idea mbalimbali za kuujenga ufalme wako, watiririke na idea mbalimbali, idea ziwavae kama vazi, roho ya hekima iwavae kama vazi. Watakapoongea waonekane vijana wenye hekima, watakaponena wanene hekima, bubujiko la maarifa litoke ndani yao kwa ajili ya kugeuza ulimwengu wote. Baba, ninaomba kwa jina la Yesu, ninaomba kwa jina la Yesu, kila accessories zinazohitajika kwa ajili ya hao vijana kutumia hekima yao, kutumia nguvu zao, kutumia maarifa yao, kutumia utaalamu wao. Ninaomba accessories hizo zije kwenye maisha yao, mitaji ya biashara, mitaji kwa ajili ya ubunifu wao, mitaji kwa ajili ya kuinuliwa kwao, mitaji kwa ajili ya kwenda kwenye ukuu ije. Ninafungua malango kuanzia leo. Kila kijana anayesikia sauti yangu, kila kijana aliyeko mahali hapa mchana wa leo, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninafungua mfereji, ninafungua kijito cha baraka juu ya maisha yake, ninafungua kijito cha heshima, ninafungua kijito cha ujuzi, ninafungua kijito cha hekima katika mambo yote, ninafungua kijito cha fedha, ninafungua vijito vingi kwa ajili ya kuleta mitaji ya biashara. Ninafungua vijito vitakapokuwa wazi daima. Kijana wa kike na wa kiume aliyeko mahali hapa, ninafungua vijito kwa damu ya mwana-kondoo. Vijito vya baraka viwe sehemu ya maisha yake. Ninafungulia malango ya mbinguni yatakayonyesha rasharasha, yatakayonyesha mvua, yatakayonyesha mvua za masika, mvua za vuli na mvua hata wakati wa kiangazi, kwa ajili ya kufanikisha maisha yao, kwa ajili ya kuwastawisha, kwa ajili ya kuwainua. Leo ninaamuru nyota zao zing'ae daima, zing'ae daima, zing'ae daima. Nyota zote zilizotiwa giza leo ninazitia nuru, ninaziangaza kwa upya, zionekane daima, zionekane asubuhi, zionekane mchana, zionekane jioni, zionekane usiku, zionekane usiku wa manane, zionekane asubuhi mapema, zionekane mwanzoni mwa mwaka, zionekane katikati ya mwaka, zionekane mwishoni mwa mwaka, zionekane kila wakati. Katika jina la Yesu ninawabariki leo. Ninabariki chakula chao, ninabariki maji yao, ninabariki kazi za mikono yao, ninabariki akili zao kama vile ilivyokuwa imebarikiwa akili ya Adam, akaita majina vitu vyote. Ninaagiza kuanzia leo, ninabariki akili za kijana wa mahali hapa, akili zake ziweze kuita vitu majina, na chochote kitakachoitwa kwa ubunifu kifanyike vile vile kwa jina la Yesu. Na nimeagiza katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili yafanyike kama nilivyosema kwa jina la Yesu Kristo. Mtu mmoja aseme amen. Basi kuanzia leo akili zako ziwe kiwanda. Yoyote utakayeita majina yawe vile vile utakavyoyaita kwa jina la Yesu. Yoyote utakayeyaita majina, yoyote utakayoyapa sura, yatokee kwa sura yake vile vile kwa jina la Yesu. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Ongeza makofi na vigelegele wakati namkaribisha tena Mwalimu Paulo ili atupe utaratibu wa kupata baraka na furaha zaidi kwa jina la Yesu. Karibu.
Majeshi, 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 majeshi.